Katika uelewa wa hapa Mombasa. Ni vizuri urudi wakati ule na ufahamu mwandishi alikuwa nani na alikuwa anaandikia nani. Sasa ndio maana Injili ni moja, ila waandishi ni wangapi? Ili waweze kunisaidia mimi na wewe kuwa na details zinazonifaa kuelewa kikamilifu. Kwa hiyo hapa Mathayo anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Luka, ili watu wajue, hawawezi kujua, Theofilo hawezi kujua lugha ya chukizo limesimama patakatifu, hawezi kuelewa. Kwa hiyo Luka inabidi amwandikie aelewe, utakapoona majeshi yamezunguka nini? Yerusalemu. Sasa mtu asipojua anasema chukizo la uharibifu na anaganda hapo na analiona chukizo la uharibifu ni kitu gani? Kumbe ile ni lugha Yesu alikuwa anajibu Waisraeli ambao walifahamu, wanafunzi wa Yesu walijua, walikuwa wamesoma Danieli. Ndio maana anasema lilivyonenwa na Danieli. Lakini huku asemi lililonenwa na Danieli, anasema ni utimilifu wa unabii, maana ni wakati wa kupatiliza. Mungu anaruhusu uchaguzi wa taifa la Israeli wavune walichopanda. Mungu alijitahidi sana aweze kuwaokoa, lakini wakashindwa, wakakataa kuelewa. Tutaona kwa nini walishindwa kuokolewa mchana huu wa leo, ili tusaidie na sisi vile vile. Sasa sikiliza anachokieleza. Kwa hiyo ni chukizo la unabii la chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli, na hili sio jingine, ni ile Danieli 9 aya ya 27. Ninaomba uisome hiyo aya ili tuweze kuona. Soma hiyo aya 27.
Danieli 9:27. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo itaikomesha sadaka ya dhabihu
Juma moja na nusu ya juma hilo, na nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka na dhabihu.
na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Halafu mahali hapo litasimama chukizo la uharibifu.
Na hivyo hata ukomo, na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Hata ukomo, halafu inamwagwa juu yake mwenye kuharibu. Sasa haya maneno hayakusemwa na mwanadamu, yalisemwa na Gabrieli. Nisikize vizuri. Na aliyasema haya maneno akiwa ametumwa, na alichotumwa alisema, nimetokea e Danieli nikupe maarifa upate kufahamu. Na alimwambia Danieli baada ya ile njozi aliyoionyeshwa kwenye Danieli sura ya 8, aliona wanyama wawili. Mmoja aliyetangulia kwanza aliona ni kondoo, alafu mwingine akaona ni beberu. Yaani ile njozi ni kando ya mto Ulai. Mto Ulai ambao ni mojawapo ya mito katika upande wa Mesopotamia. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo ndio njozi aliyoiona na wakapambana, alafu yule kondoo pembe zake zikavunjika, akakanyagwa na yule beberu aliyekuwa na pembe moja tu, halafu ile pembe pia baadaye ikavunjika, zikatokea pembe nne zilizoelekea pande nne za dunia. Na hiyo inaeleza vizuri. Kisha akakueleza kwamba hiyo pembe ni mfalme wake wa kwanza, ilipovunjika zikaja falme nne. Halafu anakueleza beberu ni Uyunani, halafu anakueleza kondoo ni Wamedi na Waajemi. Sasa wale wanaosoma historia ni rahisi kufahamu. Kwa hiyo ile njozi inaanza wakati wa utawala wa Wamedi na Waajemi, na baadaye wakaja Wayunani. Kwa hiyo kiongozi wake wa kwanza katika historia iko wazi, ni Alexander the Great, ambaye ndiye aliyoangusha chini Wamedi na Waajemi. Na kama unaelewa, Wamedi na Waajemi ndio waliosalimisha Babeli mikononi mwao. Mnaelewa kilichotokea katika ule Danieli sura ya 5 na ile aya ya kuanzia 28, Mene Mene Peresi na Tekeli, wakati Wamedi na Waajemi walipoungana, the Medo Persia, kupambana na hawa Wakalidayo, na wakawashinda, na akatawala Dario akiwa hapa. Lakini wakati huo tunapozungumza habari hizo, ndipo nasikia wakina Oswero, wakina Artashasta, wakina Dario, wakina Koreshi, wakina hao wote ni upande wa Medo Persian Kingdom. Na hii ndio unaiona ikizungumzwa pale. Kwa hiyo njozi ya tatu kando ya mto Ulai inazungumzia, inaanzia na Wamedi na Waajemi, kwa sababu ile ya Nebukadreza ilianza mwaka wa 605 kabla ya Kristo, na Wamedi na Waajemi wakaingia mwaka wa 538 ama 39 kabla ya Kristo. Wayunani Wa Kaisari weka mikononi hawa mwaka wa 331 na kabla ya Kristo. Kwa hiyo ndio anatawala Alexander Mkuu, kijana wa Philip, ambaye ni Macedonia soja aliyekuwa na shauku ya kutawala dunia nzima. Na unajua alifika mpaka Afrika ya Kaskazini. Ndio maana unakuta kuna bandari inaitwa Alexandrian, ni kwa sababu ya jina lake. Alikanyaga mpaka bara la Afrika upande wa kaskazini. Na wakati huo hakuendelea sana kwa sababu ya ulevi na kujipongeza na ushindi, akafa. Ndio majemadari wake wanne waliotawala. Siko hapa kuzungumza baadaye walivyogawanya ile dunia yake na kutawala. Lakini ndio unaweza kukuta Ptolemy alikaja upande wa kaskazini mwa Afrika na akashika mpaka upande wa mashariki ya kati, na wengine wa kaskazini na wengine. Sasa hapa tunachokiona tu hapa, tunachokieleza ni ndani ya kipindi hiki cha tawala huo wa Medi na Waajemi walipoangushwa, wakaja Wayunani. Na Biblia inaeleza hii inapotokea kuna kukanyaga patakatifu na kuangusha kweli na kufanya hiki na kile. Ndipo watakatifu wawili waliposemezana. Hiyo njozi ya Danieli sura ya 8. Hivi hii hali ya kukanyaga patakatifu na hekalu na yataendelea mpaka lini? Ndio ile unaona ile mstari wa 13 anauliza swali. Mmoja akajibu akasema itakuwa ni wakati wa jioni na asubuhi 2300 patakatifu patatakaswa. Hiyo njozi hiyo ndiyo ina time frame, usikize vizuri, ya siku 2300. Sasa Danieli hakuelewa, akaomba kwenye ile sura ya 9. Na Biblia inaeleza vizuri, ile mtumishi wa Mungu mwinjilisti wa vitabu hapa alitunukulia hilo swala jana wakati anazungumzia habari ya publishing, akielezea Danieli kwa kusoma vitabu alijua miaka ambayo taifa la Israeli watakuwa utumwani Babeli, yani miaka 70. Na Mungu alimjulisha Yeremia. Kwa hiyo Daniel aliposoma vitabu akajua, ndipo akaingia kuomba, akaungama dhambi yake, akaungama dhambi ya viongozi wa taifa la Wayahudi, akaungama dhambi za raia na watu wote. Na alipokuwa anaomba ndipo Gabrieli akamtokea. Sasa akaeleza kwenye njozi hii, alikuja tu amfafanulie sehemu ya unabii wa siku 2300 kwa kutoa majuma 70. Lugha iko wazi namna hii. Akamwambia, tangu kuomba kwako muda wa majuma 70 umewekwa kwa ajili ya watu wako. Kwa hiyo majuma 70 ni kwa ajili ya watu wa Daniel, yani taifa la Wayahudi la Israeli. Jambo la kwanza. La pili akasema, tangu kukatwa sheria ilipotolewa ya kujenga upya Yerusalemu, ujue, akaanza akagawa yale majuma 70 awamu tatu. Moja majuma 62, mbili majuma 7 na tatu juma moja, ambao ndio umeliona hapa kwenye aya 27. Na lile atafanya agano thabiti kwa juma moja, na nusu ya juma ataikomesha sadaka na dhabihu. Sasa Gabrieli akampatia, akagawa yale majuma 70 awamu tatu. Ya kwanza majuma 62, ya pili majuma 7. 62 ongeza 7 ni ngapi? Kwani hiyo ni hesabu ngumu? 62 ongeza 7 ni ngapi? 69 mara 7 hapo sasa 483. Hizo ni siku 483. Na Biblia inakueleza siku ni mwaka. Unaposoma kitabu cha Hesabu 14:34 na Ezekieli sura ya 4 na aya ya 6, a day equal to a year. Kwa hiyo unaposikia 2300 hizo siku ni miaka 2300. Unaposikia majuma 70 yabadilishe yawe siku, ya kuwa 70 mara 7 490. Kwa hiyo 490 ndio kipindi walichopewa Israeli, ndio walichopewa taifa la Israeli katika dakika zao za mwisho, na walipaswa watumie vizuri, ambao ni miaka 490. Lakini ametueleza kwanza 62 ongeza 7 69 inakuwa 400 na ngapi? 83. 490 toa 483 unabaki na ngapi? Unabaki na 7. Ndio lile juma la mwisho.
Ambalo majuma 69 ongeza juma moja yanakuwa majuma 70. Kwa hiyo lile juma la mwisho lile linaingia moja kwa moja katika huduma ya Masihi. Yale majuma 69 yanamalizia Kristo akibatizwa. Ndio lugha unaona atatiwa mafuta Masihi. Utaiona hiyo kwenye Danieli sura ya 9 aya 24 mpaka 26 ikizungumziwa kutiwa kwa mafuta kwa anayeitwa Masihi. Na unajua Yesu aliassume his duty baada ya kutiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Siku anabatizwa mto Yordani na Roho Mtakatifu akashuka juu yake, na ndipo akaenda jangwani muda wa siku 40, na alipotoka kule akaanza huduma, na hiyo ni mwaka wa 27. Unajuaje pastor? Danieli aliambiwa na Gabrieli tangu kutolewa amri ya kujenga upya Yerusalemu ndipo unaanza kukaunti majuma 70 tangu amri ilipotolewa. Sasa sikiliza, amri ilitolewa na viongozi watatu wa Medi na Waajemi kwa muda tofauti. Wa kwanza ni Koresh, huyo unayosikia Cyrus, alitoa tamko hilo kuruhusu Israeli waende mwaka 537 before Christ. Mwaka 530 na ngapi? Na saba kabla ya Kristo, KK. Lakini lile haliku grant full freedom, haikutoa, na ilienda muda mrefu, likaja likatolewa mara ya pili. Hilo mara ya kwanza, wewe andika, tutasoma kwa muda wako, linatamkwa na limeandikwa na Ezra sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 4, ndipo utaliona ile tamko la mfalme Koresh. Tamko la pili akaja akatoa mfalme Dario. Wako kina Dario wengi, huyu sio Dario wa pili wala wa tatu, wa nne wala wa tatu, huyu ni the second. Dario anapotoa lile tamko lile ilikuwa ni mwaka 520 wakati Dario anatoa ile tamko, na lenyewe pia halikuwa na mamlaka ni full la kuwapa uhuru wa kisiasa taifa la Kiyahudi. La kwanza ni mwaka gani? 537. Najua leo lazima, hata mimi nilijua mtachoka leo, maana kuna hesabu. When you do mathematics, hata mimi niko na pambano kubwa sana, lakini sina namna, nataka niwafikishe hapo mjue anachozungumza Yesu hapa ni nini. Kwa hiyo msinikasirikie, ni Biblia ndio inasema hivyo. By the way, Mungu ni mwana mahesabu pia, na hakuna kitu unaishi bila hesabu. Hata kumeza ugali ni hesabu. Ukikosea utaelewa. The greatest mathematician, God himself. Kwa hiyo usipate shida, karibu tunaachana na hesabu. Sikiliza tu vizuri. Wangapi wananisikiliza? Maana unajua hesabu leo jamani. Biblia iko na hesabu. Iko nayo. Tamko la kwanza la Koreshi mwaka wa ngapi huo? 530 na ngapi? Na saba kabla ya Kristo, before Christ. Tamko la pili lilitolewa na nani? Dario. Mwaka gani huo? 520 kabla ya Kristo, na limeandikwa kwenye Ezra sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Ukipata muda wako utaenda tu usome. Tamko la tatu lilitolewa na Artashasta. Hili lilitolewa mwaka 457 kabla ya Kristo, na limeandikwa kwenye Ezra sura ya 7 aya ya kwanza mpaka 27. Hili ndio lililotoa full authority, full freedom, na ndio lililo set the place hapo kwamba sasa Wayahudi, Jewish nation, wanakuwa free. Ni mwaka 457. Kwa hivyo ukishajua mwaka 457 kabla ya Kristo, ndipo unajua ndio mwanzo wa siku 2300 na ndiye pia mwanzo wa majuma 70. Kwa hiyo 457 ukitoa 483 ambayo ni majuma 69, unabaki na ngapi? Karibu tunamaliza, mvumilie. Tumia hata hiyo calculator uliko nayo kwa simu. 457 toa 483.
Sababu hii ni sehemu ya kwanza, jioni tutakuja kuangalia sehemu ya pili. Ndio maana nasema time between the good news and the great controversy. Sasa ndio maana ninalazimika nishare na ninyi hivyo. Mmepata ngapi?
26.
Mmepata 26 eh? Sasa hapa ndio kuna shida, naomba unisikize vizuri. 26 hiyo ni astronomic kind of counting the numbers of years. Hii ndio changamoto kwa sababu astronomers hawa count zero. Historians do. Inapokuwa before Christ, ilipoenda wakaingia zero, kwa sababu kabla ya Kristo walikuwa wana count down the years. Mwaka ukiisha badala ya 2025 inakuwa 2024. Ukiisha badala ya 2025 inakuwa 2023. Mwaka ukiisha una count down, una count down. Ndio ilikuwa kabla ya Kristo. Yesu alipokuja ile muda mwaka ambao ulipita kabla hujaingia moja kwenye integers. Kwenye integers huwa kuna negative na nini? Na positive.
Positive.
Kwa hiyo ukitoka huku kwenye negative unapopunguza unafika kwenye ile position ya zero. Jamani, leo nina kazi. Leo niko na nini? Niko na kazi. Ile zero ni namba. Na ndio maana ukitoa hivyo ulivyotoa unaishia 26. Lakini ukiangalia ile zero kabla hujaanza moja ni namba. Kwa hiyo unachukua 26 plus inakuwa 20 na ngapi? Ndio mwaka exact year ambayo Yesu alibatizwa. Nisikilize vizuri, 27. Na kama Gabrieli alivyomwambia, Masihi atatiwa mafuta baada ya juma hilo la saba, kuongeza ile ya 69, 62 na kwa 69. Kwa hiyo mwisho wa juma la 69 Masihi atabatizwa. Na Yesu alibatizwa mwaka wa 27. Na Biblia inaeleza aya 27 hivi, atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Hiyo ni point A. Point B, nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka na dhabihu. Hii juma moja ni lile la 60 na lile la 70. Juma lile la 70. La 70 ambalo ni juma moja ambazo ni siku 7 ambayo ni sawa na miaka mingapi? 7. Kwa hivyo miaka 7, nusu ya hiyo miaka 7 ni mingapi? 3.5. Na ndio maana Yesu alifanya kazi baada ya ubatizo miaka 3.5. Alihudhuria Pasaka 3. Utasoma vizuri kwenye kitabu cha Mathayo, Marko na nini. He attended 3 times katika zile Passover ni 3 pekee, na ile ya 3 ndio aliyokamatwa akauawa. Na inafanyika kila mwaka mara ngapi? Na ni kweli alihubiri, alifundisha, aliponya, alifanya hiki muda wa miaka 3.5 na akauawa. Gabrieli alikuwa ana lay down the prophecy ahead kwamba Kristo atabatizwa mwaka wa 27, lakini atashughulika ndani ya miaka 3.5, na baada ya hapo atauawa. Ndio ile lugha, atakomesha dhabihu na sadaka, maana zililenga kifo chake. Baada ya kifo chake dhabihu kafara hazihitajiki tena. Ndicho lugha anayozungumza Gabrieli, ila yeye hakumalizia. Ndio unaona miaka 3.5 mpaka leo watu wanajua Yesu alikufa 31 AD. Wanasema 31 AD kwa sababu katika mambo ya hesabu ukishafika nusu una approximate. Kwa hiyo alikufa mwaka wa 30 na nusu. Ikishafika nusu ndio maana wanaandika tu 31 AD. Anno Domini, the year of the Lord. Hiyo ni lugha ya Kilatini. Kwa hivyo ndicho unachokiona pale. Kwa hiyo wanasema Yesu alikufa mwaka 31 ni kwa sababu hiyo. Lakini alikufa mwaka wa 30 na nusu. Lakini kwa sababu imeshafika nusu inakuwa 31 AD. Lakini wakati Yesu anakufa imebaki miaka 3.5 kufika mwaka wa 70. Na aliyekuja kukamilisha tukio hilo ni kifo cha Stefano. Stefano alikufa exact year, mwaka huo wa 34. Ukichukua 30 na nusu ongeza 3 na nusu inakupeleka 30 na ngapi? That was the end of 70 weeks.
Na hivyo kuanzia huo mwaka wa 34 taifa la Wayahudi likakoma kuwa unique nation. Ikawa kama Kenya, ikawa kama Tanzania, ikawa kama Burundi, ikawa kama Rwanda. Kila mmoja anapokea wokovu as an individual, sio corporate salvation. No, hii ikabaki kama mmoja. Tuna Wayahudi ambao ni Wakristo na tuna Wayahudi ambao ni Waadventista wa Sabato, kwa sababu wameitikia wao wenyewe, but not as a nation. Kwa hiyo mtu yeyote asipeleke akili Middle East akadhani kuna ramana kule. Israeli imebaki kama taifa jingine lolote chini ya jua ilipofika mwaka wa 34. Na Yesu akasema Mungu anakwenda kulipiza yale mapatilizo kwa mujibu wa Luka sura ya 21 aya 20 hadi 24. Na hiyo ni kuzungukwa kwa majeshi ya Tito. Na hii ndio kitu cha ajabu. Mungu aliweka rehema tangu anakufa Stefano mwaka wa 34, aliweka subira ili kile kizazi ambacho kilikuwa between hapa waweze kuelewa, wajiandae, mpaka ulipofika mwaka wa 70, jenerali anaitwa Titus aliyeongoza vikosi vya Rumi akauhusuru Yerusalemu. Damu zilitiririka, hakuna kilichobaki. Na Yesu alishaeleza, mtakapoona, when you understand, mtakapoelewa alichosema Danieli, alichoandika. Rudi kwenye Mathayo 24. Sasa angalia kwenye ile aya ya 16 na 17 na 18, akasema usibebe vitu kama viko ndani ya nyumba, using'ang'ane utoke navyo. Kama uko shambani, using'ang'ane urudi kuvichukua. Hii ni saa ambayo abandon your belongings, usipambane navyo. Uko kule shambani, usirudi ndani ya mji, maana wameusuru. Na unajua Mungu aliweka hiyo kuwaokoa watu wake. Jambo la pekee ni hili. Unajua hawakubomoa ndani ya muda mfupi, walizingira. Walipozingira baada ya muda, ili uone Mungu alivyo wa pekee, wakaretreat. Ilikuwa ni technical ya techniques zao. Walipo retreat, wote waliozingatia alichosema Yesu walitoka ndani ya mji. Na sikiliza, hakuna mtu wa Mungu mwaminifu yeyote aliyemcha Yesu aliyefia ndani ya mji. They all escaped. Na hicho ndicho Mungu aliwapa, ya kwamba this is the time. Hakuambia ni mwaka wa 70, but he told them what will be happening. Angalia vizuri, hakuambia exact time, lakini alisema understand, understand, elewa kile kitakachotokea. Hilo ni jambo la kwanza. La pili ndio ile aya ya 19. Msomaji, hebu soma aya ya 19 na aya ya 20. Hebu soma pale.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, ombeni.
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato.
Ombeni. Ole wao wenye mimba na wafanyao nini?
Wanyonyeshao.
Pregnant women and nursing mothers. Ile neno Kiswahili linaleta kana kwamba Mungu ana kama vile anazungumza mambo magumu. Unajua lile neno la Kiyunani ambao unasikia ole, Kiswahili chake inaleta shida sana. Hata Kiingereza nasikia who, WOE. Lakini kama wangetafsiri vizuri zaidi, kwa sababu kuna another English word, ni neno linaloitwa alas. Alas. Hiyo ni exclamative explanation ya ile inayoonyesha pity, huruma na kuumia kwa sababu ya kile kitakachotokea. Kwa Yesu aseme holi wako hivi, hapana. Anachosema ni anaumia, anaona wale watakaokuwa na wananyonyesha, watakaokuwa wajawazito, their escape will be a bit difficult because of their situation. Kwa hiyo kama ni mama ana mimba, kukimbia kwake sio kitu cha kawaida, na ana watoto. Kwa hivyo Yesu anachoeleza, he had a concern of those people. Anashughulikia the physical well-being, anajali watu wake wakati ule wa escape. Na hii inamaanisha hata siku moja mtu asije akakudanganya kwamba Mungu hajali hali za watu wake. He really care for their lives. Ndio anachokizungumza hapa. Kwa hiyo Yesu anaumia. Alas ni neno ambalo lenye mshangao, lenye kuumia Kwamba anaona wanawake wenye wajawazito, anaona walio na watoto wanaonyonyesha watoto, anaona ukimbiaji wao utakuwa wenye changamoto wakati wa tukio hilo. Jambo la pili anasema ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya nini. In Palestine during the weather, weather inapobadilika kuwa hiyo winter, nisikize vizuri, huwa ni winter yenye maji. Kwa hiyo kuna kuwepo na tope, halafu ni baridi. Bado anaomba let it be different season. Anaambia pray ili isiwe that season of cold. Muombeni isiwe hiyo, kwa sababu itakuwa na changamoto katika afya zao na hali ya tope wakati wa kukimbia. Lakini jambo la pili, isiwe siku ya Sabato. Let it be a different day. Na unajua hicho anachokizungumza tangu Yesu anakufa, ambapo alijua anakufa mwaka gani, ina maana Yesu aliona mbele 40 years to come, bado aliwatazamia waaminifu wake watunze Sabato. Wale wanaosema Yesu alipokufa Sabato nayo akaigongomea, si kweli. Maana ingelikuwa ni hivyo asingezungumza habari ya Sabato miaka 40 mbele yao baada ya kifo chao. Lakini anachosema, anaomba Mungu awajalie, ombeni isiwe siku ya Sabato, kwa sababu siku ya Sabato wengi watapata changamoto. Nini anachokizungumzia? In totality, Yesu anazungumzia hali yao ya kimwili, hali yao ya kiafya, lakini pia anazungumzia spiritual welfare of his people. Yaani hazungumzii mateso atakaofanyiwa wasiomcha yeye ndani ya mji wa Yerusalemu. Hachukui muda kuelezea hayo, ila anaelezea condition ya watu wake waaminifu. Na mpaka hata leo hii mbingu zina shauku sana kuelezea hali ya watu wake waaminifu, the time of the end, kuliko kuelezea wasiomcha yeye. Kwa hivyo anachotamani ni kujua hivi, anajali hali yao ya maisha, hali yao ya kiafya, hali yao ya maisha ya sasa, lakini wakati huo huo anajali hali zao za kiroho. Yesu anajali hali zetu za kimwili na za kiroho pia. Hicho ndicho anachokizungumzia. Lakini kwa nini alizungumza vile? Kwa hiyo wakati Wayahudi wanasema when, Yesu hatoi time. Angalia vizuri. Badala yake when you see, when you understand. Hebu nenda kwenye Luka sura ya 21 na ile aya ya 28. Utakapoelewa. Yesu siku zote hajasema muda, hakusema waanguko ya Yerusalemu, na hajawahi sema ya kuja kwake mara ya pili, na hakuwahi kusema ya gharika wakati wa Nuhu. Hajabadilika katika kuja swala la muda, amecancel. Hebu sikiliza anavyoeleza katika Luka 21 na ile aya ya 28.
Basi mambo hayo yaanzapo kutokea,
Hayo yanapoanza kutokea, changamkeni,
changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu,
mkainue vichwa vyenu.
kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Muyaonapo yakianza kutokea, changamkeni. Be of good what? Hicho anachokieleza. Lakini kuchangamka huwezi ukajua, maana hata wanaokunywa Coca-Cola wanachangamka. Kwa hiyo unaweza ukafikiri ni kuchangamka gani anachokisema. Ile neno la Kiyunani linaitwa anakupto. Anakupto ni maneno mawili. The first one ni ana preposition. Ana maana yake up, upward. Ukizungumzia ana ni up ama upward. Kwa hiyo unapoelekea juu inakuwa ana, lakini kupto maana yake unbent. Unbent maana yake kupto, unbent, mtu alikuwa amebend namna hii. Kwa hiyo ukisikia neno kupto maana yake stand straight. Aha, straight where? Towards where? Heaven. Kwa hiyo anakupto, ana up. Kupto unbent. Don't bend. Usiiname. Mkiyaona hayo msiiname. Maana yake simama wima. Stand firm, stand tall, stand strong. While looking where? Up. Fix your eyes because the time is at hand. Hazungumzii time ya maana, which date, which year, Which month? Jesus is canceling out. Anaeleza mkiaona hayo, stand up, straight forward. Your salvation is at hand. Kwa hiyo ndugu zangu, sikiliza anachokieleza. Anakupto, Yesu anasema mkiona hayo yote changamkeni. Maana yake weka wima, strengthen your part. Let it be back to your backbone. Hakikisha unakuwa mwaminifu kwake, akili yako iende kwake. Haya yote yanayotokea yasikufanye ubenti, usiiname kwa huzuni, usipate shida. Yani hayo yanapotokea, wewe fanya hivi, simama wima, simama imara, simama katika imani, macho yako yawe juu, ukombozi wenu umekaribia. That's why it's a good news. Kwa sababu ipi? Kwa sababu within this great controversy, maana Ibilisi alikuwa anapambana auwe waaminifu wake ndani ya mji wa Yerusalemu. Lakini Yesu anasema when you see, when you know, when you know, unakapojua, anasema utasimama wima, utaangalia juu kuelekea kule juu. Don't fix your mind and your lives and your eyes to this planet Earth. Yanachoeleza ni kwamba wewe na mimi saa hii, hayo yote tuliyoangalia, njaa, vita na nini na yote yanayofanyika, anasema don't place your minds there. Badala yake look up, stand strong, simama kabisa imara, simama ukiwa wima, straight kuelekea juu. Anachosema ni hivi, fasten your life close with Jesus Christ. Maana yake ni nini? Unganisha maisha yako pamoja na yeye. Haya yote yanapotokea ni vibao, Yesu anakaribia, ila hajatoa ni lini, kwa maana ya muda. Hajasema mwezi, hajasema mwaka. Na watu wanasema hiyo ilikuwa ni wakati wa Wayahudi, wakati wa mwisho. Yesu amesema listen, nasubiri wakati wa jioni. Hajawahi sema. Ukisikia mtu yeyote kwamba ni Mwadventista ama sio Mwadventista anahubiri Yesu atakuja 2027, anakuja 2030, obvious lazima ujue the devil is leading him or her. Obvious aliye nyuma yake ni shetani, kwa sababu the issue of time factor Yesu hajasema kwa maana ya kairos ama chronos. Tutakuja kuiangalia jioni. Badala yake anasema when you know, when you see her, be of good cheer. Yesu yuaja. Wale waliofuatilia walipona. Hakuna mwaminifu aliyefia ndani ya mji ule. Na ndivyo mpaka leo. Kilichofanya wale wengine Wayahudi wote wakateketea, wale waliobaki ndani ya mji wakauawa kipindi kile, ni kwa sababu hawakujua unabii wa siku 2300 sehemu ya kwanza uliokuwa unahusu majuma 70, miaka waliopewa kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza. They missed it na wakaingia kwenye shida mpaka leo. Kitakachotuletea shida sisi ni kutoelewa unabii, utimilifu wa unabii wa siku 2300 sehemu ya pili ambayo inaishia 1844. Ile siku 2300 ukitoa 400 na ngapi na 70, unabaki na 1810. Na kwa kuwa majuma 70 siku 490 ziliishia mwaka wa 34, na kwa kuwa tayari Yesu ameshazaliwa, tunahesabu kwa kujumulisha, sio kwa kutoa. Na kwa kuwa tumebaki na 1810 na imetufikisha mwaka wa 34, yaani majuma 70, you just add, unachukua 0 ongeza 4 unapata ngapi? Halafu unachukua 1 ongeza 3 unapata ngapi? Halafu unachukua 8 ongeza ngapi? Mnafikiri ni kwa sijui mnachokifanya? So umeona umekwama. Hapa najumlisha 1810 jumlisha 34. 34 ni ile ambayo majuma 70 yalifikia Stefano anauawa mwaka wa 34. Are you following? Na kwa sababu majuma 70 yamekatwa kutoka siku 2300, Danieli 8 aya 30 aya 14. Kwa hiyo tukatoa mule ndani ndio tukachukua ikabaki ya 2300 toa 490. Kwa hiyo 0 toa 0 0, tuko sawa. Kule tumebaki na 0. 0 toa 9. Usije ukasema haiwezekani. Hiyo ni hesabu ya darasa la kwanza ndio wanasemaga haiwezekani. 0 toa 0 toa 9 unachukua kule, si ndio? Unachukua ngapi? Inakuja huku, inachukuliwa moja, inakuja 10. Hii hesabu mngenishangaza kweli. Inakuwa 10, 10 toa 9 1. Ulipochukua kule kwenye 2 ilibaki ngapi? Kwa hiyo unateremsha ngapi? Ndio maana tunabaki na siku 1810. Tunapobaki 1810 ndio unajumlisha 34 inakuletea 1840 na ngapi? Patakatifu patatakaswa. Anazungumzia Yesu the high priest in heavenly sanctuary. Ikiwa hatutajua anachofanya saa hii, we must fix our eyes towards in heaven. Ndio maana alisema mtakapoyaona hayo, anakupto, stand tall, stand strong, look up. Kuangalia juu maana yake Yesu ni kuhani mkuu, yuko anatakasa maisha yetu na kutuandaa kwa kuja kwake mara ya ngapi? Ya pili. Hii sio saa ya kufix macho yetu kwa COVID, wala sio ya kufix kwa economic crisis, wala sio issue ya political instability, wala sio swala ya afya inayoendelea. It is our this time given to us to fix our eyes what Jesus is doing right now. Kwa hiyo ndio maana itakachotuokoa sisi na kuwa tayari kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Time in or in the midst between the good news and great controversy. Nini anachotueleza? When you see, when you understand, simama imara, simama wima. Sikilia kule Yesu anachokifanya. Yesu ndiye kuhani mkuu wetu na amehakikisha anatuwezesha kusimama imara katikati ya maisha haya. So this is the message. It's not about time frame. Ila anasema ukiona hicho kinachoendelea, maisha yako na Mungu wako yakawe imara. Hii ni sehemu ya kwanza, na jioni tutaingia sehemu ya pili, na hiyo haitakuwa na mahesabu kama ya leo. Haleluya. Lakini itaanza tu mtasari mfupi, lakini Mungu anakwenda kutuonyesha jinsi atakavyotutendea katikati ya good news na great controversy. Kuna time frame, na ametaka tujue, sio tufix mawazo yetu kwa hivyo, lakini maisha yetu yaunganike na yeye. Mchana huu wa leo, Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amina.